Ni watoto wenye uhitaji maalum wakiwemo walemavu wa kituo cha watoto wenye mahitaji maalum Kwamkono kilichopo wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga, wakila chakula kilichoandaliwa na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Mussa Mkombati. Na baada ya chakula, mlezi na msimamizi wa kituo hicho mwenyekiti wa kijiji Mgaya Kilimo anasema watoto hao wanahitaji msaada wa chakula, mavazi na huduma nyingine muhimu ili kuweza kujikimu kimaisha kama anavyoeleza.
Kituo hiki kimeanza toka mwaka na 64. Hapa kuna watoto 67 nadhani kitu kama hicho kwenye idadi ambayo naitambua. Sema kwamba naiomba serikali ikitambue kituo cha watoto wenye mahitaji maalum Kwamkono kimekuwa cha kwetu sisi serikali ya Kwamkono pamoja na serikali ya Tanzania.
Mmoja wa watoto wanaoishi kwenye kituo hicho Rukia Juma anasema wanahitaji kupatiwa chakula, nguo na mahitaji mengine ya msingi, hivyo wanahitaji hata vifaa vya shule.
Tunaomba serikali tupangie bajeti ya bima za afya ili hata tukienda hospitali iwe rahisi kutibiwa na pia kuondoa ile changamoto ya kutoa hela mara kwa mara. Na pia tunahitaji mashuka, chakula, machela, maji na vyombo.
Mwenyekiti halmashauri ya mji wa Handeni Mussa Mkombati amesema aliandaa chakula hicho yeye na familia yake, ila hakufahamu kama zipo changamoto kubwa kituoni hapo, hivyo kuahidi kufanya harambee maalum ili zipatikane pesa za kuwasaidia wahitaji hao.
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuhimiza upendo kwa watoto wenye mahitaji maalum, na sisi leo basi tumejaribu kuiga nyayo zake kuonyesha kwamba maelekezo anayoyatoa kwetu sisi kama viongozi wasaidizi wake basi tunayafanyia kazi. Zimetajwa changamoto, niseme tu kwamba tumepokea na sisi tutaungana na wenzetu wafanyabiashara wa Handeni na Wakorogwe kuhakikisha kwamba kidogo tunachokipata tunaungana na viongozi ninyi mlioko mahali hapa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu hawa ambao ni dhahiri kwamba wana mahitaji maalum ambayo tunapaswa sisi kama jamii kuungana nao katika hali hii ambayo wako nayo.
Sheikh Muharami Ali ambaye aliongozana na mwenyekiti huyo amehamasisha kwa kila mwenye uwezo kujitokeza kusaidia watoto hao wenye mahitaji maalum, kwani kwa kufanya hivyo wataweza kupata elimu na chakula kama wenyewe walivyoomba.
Yeyote mwenye kumwondolea shida ndugu yake katika shida za kidunia, Mwenyezi Mungu atamuondoshea shida miongoni mwa shida za akhera. Kwa hiyo tuwaone vijana hawa ambao wana mahitaji maalum, kila mmoja awatazame vijana hawa na elekeze nguvu zake kwa kuweza kuwasaidia.
Kituo cha watoto wenye mahitaji maalum kilichopo kijiji cha Kwamkono kata ya Sindeni kilianzishwa mwaka 1964 chini ya Dayosisi ya Kanisa Anglikana Tanga, ila kwa sasa wamekiacha na kukabidhi serikali ya kijiji ikiendeshe.
Warina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzaban nar wa qina adzabal qabr.
Kutoka hapa katika kijiji cha Kwamkono kilichopo kata ya Sindeni wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.